Rera nabari bakorera, oh. Rera nabari bakorera, rera nabari bakorera, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo. Bale babwate emechando emenge, bachandegete batabwati obokonyi, batarere bae omoyo. Mbare bare nyagitari barwarete mono, nonye n'abairi tibanya gochika barora, batarere bae omoyo. Bare bare n'emechando naende emenge, nonye n'endagera tibabwati bakoria, batarere baekende, batarere bae omoyo, batarere bae omoyo, batarere baekende, batarere bae omoyo.
Basi mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu ambacho na kihenzi kinajulikana kama Msaidie Mwenzio Akiwa Hai. Tuko katika kaunti ya Nyamira, Borabu constituency, ambapo kuna familia moja hapa.
Nyasaye nanchete omoyo bwokorwa, Nyasaye.
Najua kwamba ni wakati wako wa pili ama watatu wa nne kuona familia ikiwa katika hali ya changamoto. Kuna tatizo ambalo lipo hapa, na tatizo lenyewe ni ulemavu, kwamba wote wako na shida ya miguu na kuna changamoto nyingi nyingi ambazo tutaweza kuzungumzia. Basi nataka moja kwa moja tupate kuongea, kwa sababu hali ya anga nayo sio nzuri, tupate kuangazia mambo haya na tuone kama sisi Mwamogusii TV ni jinsi gani ambapo tutaweza kushirikiana ili tupate kuyatatua matatizo kama haya yako katika jamii. Inaweza kuta kwamba yako hapa leo na kesho kesho kutwa huenda ukayaona kwingine. Tunasema kwamba when we share the problem we solve it by a half. So moja kwa moja niongee na mmoja wa familia ili tupate kujua kwamba ni nini haswa changamoto ya hii familia. Uko poa kabisa.
Na niko poa.
Kiswahili unakijua?
Kidogo tu.
Sasa kwa majina unaitwaje?
Kwa majina naitwa Han.
Han.
Naitwa Andrew Makori Makori.
Andrew? Andrew Makori. Okay. Sasa naona kama mko na shida ya miguu.
Tuko na shida sana.
Okay. Na ni wangapi ambao mko na hii shida katika familia?
Tuko katika familia tuko watano.
Mko watano. Okay. Sasa aha.
Ndiye mama,
Huyu ndiye mamako.
ndiye mamangu, huyo ni dadangu, huyo ni msichana, huyu ni msichana wangu, huyu
Okay. Huyu ni msichana wako?
ndio huyu
Oh, ndio first born? Okay.
na mimi sababu ni msaada
Abu.
mwenyewe juu hapo.
Oh. Sasa hii tatizo ikitokea, linatokea wakati ambapo amezaliwa ama inaendaenda alafu kisha baadaye inatokea baadaye?
Huyu alitokea akiwa na miezi, alikuwa na miaka 5 hivi. Alikuwa mzuri kutangu utoto wake.
Akizaliwa anazaliwa vizuri.
Na alizaliwa mzuri.
Lakini akifikia hapo katikati ndio tatizo linaanza kutokea.
Kwa shida.
Okay.
Hata wananchi walimsaidia, lakini wakapelekea Kijabe.
Aha. Aha. Walipeleka mtoto huyo?
Alifanyiwa injuries, lakini pesa kurudi ndio ilimkosa, ilinikosa.
Okay. Oh. Alikuwa rudi hospitali.
Alikuwa anataka narudi hospitali, lakini pesa ikanikosa.
Okay. Okay.
Naomba wananchi ambayo wanaweza kuniona huruma wanisaidie.
Aha. Wakusaidie.
Na hiyo hata mtoto mwenyewe anataka kwenda hata shule, Lakini sasa changamoto hii hawezi kurudi shule.
Okay. Aha. Okay. Lakini kwa sababu ya changamoto hii hawezi akaenda. Okay. Sasa kwa jumla wale ambao mko na shida kama hii ya miguu ni wangapi?
Tuko watano, lakini mmoja aliaga
Watano. Mmoja aliaga. Aliaga lini?
nini jana.
Aliaga jana. Naye alikuwa na tatizo la miguu.
Alikuwa na tatizo la miguu, lakini alikuwa ameshaoleka, lakini jana ndio tulisikia tu ameshaaga kwa kwake, ameaga.
Oh. Oh. Ameaga. Pole sana. Pole sana.
Na babangu alifariki.
Basi naye alifariki. Alikuwa na shida kama hii pia?
Babangu hapana, kwa sawa.
Yeye alikuwa sawa. Okay.
Sasa wakati alifariki, mimi ndio nilikubakia sasa mzazi alikuwa ananitegemea.
Okay.
Sasa bwana yule baba
Sasa tuseme sasa nyinyi mko na shida kama hii, mambo ya upande wa chakula na vitu vingine mnapataje? Kwa sababu hamwezi mkafanya kazi katika ila ambayo mko.
hatuwezi kufanya kazi.
Mnapataje mambo na chakula na vitu vingine ambavyo mnahitaji?
Ni yale tu, yani kama yani mwenye anaweza kutusaidia njia zozote.
Okay. So kila siku ni kupatisha tu.
Ni kila siku ni kubahatisha.
Okay. Sasa tuseme sasa hivi watu wale ambao wanatutazama wameona tatizo lile ambalo mko nalo, na labda uko na ombi ungeomba kwamba watu wangetusaidia kwa njia hii na hii na hii.
Ndio.
Ni nini ambacho mngetaka kwamba mpate kusaidiwa mpunguziwe mzigo?
Kitu cha kwanza vile tunaendelea tu hivi, nilikuwa nataka tusaidiane. Mwenye anaweza kuwa na huruma tena ya pili, anaweza tuna shamba kidogo, mweza kusaidia tuweze mtupandie chai ili kwenda usoni iweze kunisaidia kwa hiyo watoto.
Aha. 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 Okay.
Kwa maana sio mimi. Wanasemanga ile 10 inaweza kutoa kwako isaidie hata kupanda hii chai, hiyo miti itamea ndio itaweza kunisaidia.
Mhm. Yes. Okay.
Yeah, ndio hivyo.
Okay. Sasa nimeona wale ambao mko na changamoto, lakini ningependa niongee na madamu hapa kwa sababu madamu ndiye alikuwa ananipigia simu, mimi sikuwa najua. Sasa ndiye alipigia simu, acha nimuulize mawili matatu, labda kuna kile ambacho anajua vizuri, sisi ni mtu wa karibu, anaweza akatuelezea vizuri. Madam, habari ya jioni.
Nzuri, niko salama kabisa.
Uko salama? Okay.
Mm.
Sasa wewe uende ukajua mambo na familia hii, ukajua zile changamoto ambazo zinapitia.
Mhm. Mhm.
Kwanza nasema pole sana kwamba jana kuna msichana wa familia ambaye amepata kuaga.
Mm. Aha.
So nawapa pole sana.
Aha.
Na naona kule kuna changamoto nyingi.
Aha.
Hata upande wa chakula, labda kupata chakula inakuwa vigumu sana kwa sababu ya ile hali wako nayo. Kuna yeyote ambaye ameajiriwa katika familia?
Hakuna mtu ameajiriwa, hakuna hata mmoja.
Hata. Sasa kujikimu wanafanyaje?
Wana survive tu na well wishers, mwenye tu atawaona labda wahurumia, wapatie chakula, ni hivyo tu.
Okay. Matatizo wewe unajua alianza lini?
Matatizo yalianza kitambo kwa sababu walizaliwa wakiwa wadogo ndio wameanza kuwa na ulemavu.
Okay.
Sasa baba yao mwenye alikuwa breadwinner wa familia aliaga, na venye aliaga sasa ndio shida zikakuwa mingi kwa sababu hawana mwenye atatoka aende yeye akawatafutie chakula.
Aliaga. Oh. Okay.
Yeah.
Wow. Sasa naona kwamba nyuma yenyewe ni kidogo.
Nyumba yenyewe ni kidogo, kijana pia ana nyumba kidogo na ana watoto wengine wanalala kwa wenyewe kwa sababu hiyo nyumba kuna msichana mkubwa mwenye hawezi kulala kwa hiyo nyumba na baba yake.
Haitoshi. Oh, aha.
So huwa anaenda kulala kwa majirani.
Aha.
So tulikuwa tunaomba kama well wishers wakuje at least wawasaidie kujenga hata kama ni nyumba ndogo hapo kando.
Mhm. Aha. Yes. Aha.
Choo pia pale haijakamilika, awasaidiwe.
Aha.
Huyu pia tulikuwa tunaomba Andrew kama kuna well wisher anaweza kuwa na tree circle, akaweze kumsaidia kwa sababu wheelchair lazima inahitaji mtu wa kumsukuma.
Okay. Aha. Kweli.
Na kwa mara mingi hao watoto hata hao wadogo wako shule, wako pale hapa na pale, hawawezi pata nafasi ya kuja kuwa wanamsukuma huku nyumbani.
Aha. Kweli.
So akipata tricycle at least anaweza kuwa anajipeleka peke yake.
Trisa yako ni gani? Mbona sielewi?
Tricycle ni ile yenye ina miguu mitatu alafu anaweza kuzungusha kwa mikono zake.
Oh yeah, okay.
Yeah.
Mikono ina nguvu yanaweza.
Mikono inaweza, miguu ndio haina nguvu.
Okay. Sababu tunaona kwamba kelele nyingi, matawi ya ndizi, miti na vitu vingine. Labda kuna ile jambo la mwisho ambalo ungeweza kuambia wale ambao watu tazama hawa wapenzi wetu watazamaji, labda kuna lile jambo la mwisho na ombi lako wewe kwenye familia hii ungewaomba kwamba watu wema wale wahisani wapate kutusaidia, labda ni nini ambacho ungeweza kuambia wale watazamaji ambao wanatutazama?
Kwa wale wenye ambao wanatutazama na waomba kwa sababu kwa niaba ya hii familia, ukiguzwa utoe ile unatoa kidogo, utabarikiwa na waweze kupata msaada, kwa sababu hawa ni wazazi wetu, ni ndugu zetu, ni dada zetu, wanahitaji msaada kutoka kwetu.
Mhm. Yes. Yes. Okay.
So nawaomba na wasihi mwenye ameweza kuona na ameweza kuguzwa, tukaweze kuwasaidia, kwa sababu tena wana msiba.
Aha. Yes.
Kuna dada yao mwenye Alikuwa hospitalini na ameweza kufariki hiyo jana.
Okay.
So shughuli zinaendelea, hawana chochote, well wishers ndio wanakuja wasaidie na chakula. So yeyote tu mwenye ako karibu anaweza kuja wa visit, mwenye ako mbali wasaidie tu kwa maombi, kwa kidogo chenye utaweza kubarikiwa nacho, waweze kusaidika.
Okay. Thank you. Basi wapenzi watazamaji, wale ambao mnatutazama, ni baadhi ya changamoto ambazo tunazopitia katika jamii, kwamba unakuta kwamba jamii moja ina ulemavu, kuna ile nyingine ambayo pia tuliona ni matatizo ambayo yako jamii, na unakuta kwamba umaskini umetamba hapa sana. Sasa ombi langu ni kwamba kula ambako unaweza kusaidia, kula ambako unaweza kusukuma, ikiwa kwamba utasaidia upande wa nyumba itakuwa vizuri, ikiwa kwamba utasaidia upande wa madawa, unahitaji madawa kwenda hospitali, matibabu ama ni chakula tu?
Chakula, nyumba, wheelchair na choo.
Okay. Kuna kitu ambacho alisema ni trisako ile. Ukiweza unaweza kudonate, ni hiyo ambayo anaweza kuchunguza vizuri badala ya kutumia kiti kutembea. Pia mambo na kuna shida ya nyumba na pia kuna upande wa chakula. So hivi vyote tukipata tutasema kwamba tumesaidiana kubeba mzigo ule ambao upo katika hii familia. Nataka niwashukuru wapenzi wetu kwamba wakati mwingi mmetusaidia sana, tumesaidiana kubeba mizigo mingi na yote tumeyatatua kupitia kwa kushikana mikono. Sasa naomba tena hapa tupate kushikana mikono, tupate kulitatua tatizo ambalo liko katika familia. Hata kama tutalitatua kabisa, lakini kuna ambako tutaweza kuwasongeza kidogo, itakuwa jambo la busara ama jambo la maana sana. Nataka kuaga na kuambia kwamba Mungu wetu apate kuwabariki, lakini kabla niwaage, tunahitaji namba moja ya simu ile ambayo tungeweza kutumia ikiwa kwamba tunataka kutuma msaada. Najua kuna wale ambao wameguzwa na wanataka kutuma msaada. Ile namba ambayo tutakayotumia ya simu itakuwaje?
Namba ya tunaweza tumia, labda wanaweza tumia yangu ama wanaweza tumia yako.
Ya kwangu mimi niko mbali. Sasa nikitumia namba ya kwangu labda sijawasaidia moja kwa moja. Sijui kama unao namba ya simu tuweze kutumia, sijui tufanyeje. I don't know. Hata yako ipo? Okay. Na wakati mwingi nakuanga na moto.
Unaweza tumia yangu.
Shauri yako. Haya, naomba tutumie namba ya dada sababu kweli kusema kweli mie niko mbali kutoka Kisii Town, na ikiwa kwamba kuna jambo la dharura ambalo linatakikana hapa kulifanya, mie niko mbali kweli. Tungetumia ya kwangu, lakini kwa sasa sito ruhusu. Naomba kwamba tutumie ya kwenu, itakuwa vizuri. Basi namba ya simu ambayo tutakayotumia ni ya huyu dada. Wewe unakaa karibu, mtu wa karibu hapa. Haya. Kwa sababu dada mwenyewe ndiye amebeba mzigo wa kutafuta wale wahisani ambao watakaosaidia hii familia. Tunamwaminia na chochote ambacho tutakuwa nacho kidogo tupate kutoa, iwe pesa yoyote ile. Kwa hawa ni pesa ya maana sana, usisahau. Kwa hivyo tuomba kwamba na tunajua kwamba mambo yote yatakuwa sawa, kwa maana tunafanya yote kupitia kwake yeye atutiaye nguvu ambaye ni Mwenyezi Mungu. Tupe namba ya simu.
Namba ya simu ni 0703 941 006.
0703 941 006. Tena
0703 941 006.
0703 941 006. Majina Esita Esita Nyaribari.
Esther Nyaribari. Esther Nyaribari.
Sasa basi, wapenzi wetu, acha tuwaage na tunaomba kwamba tafadhali tafadhali, ikiwa kwamba unagusa mfuko na uone kwamba kuna 1000, kuna 2000, kuna 5000, hata 100,000, tunahitaji msaada wako sana. Mambo ambayo tumeangazia hapa ni matatu. Jambo la kwanza, nyumba, choo, trisako Na chakula.
nyumba, choo, trisako na chakula.
Nguo wanazo?
Nguo si mbaya.
Hata pia zikipatikana pia tutashukuru. Basi acha tuwaage na kuambia kwamba Mungu awabariki sana wale ambao mnaenda kutoa na wale ambao watachisumbua sana moyo kwamba tungetoa, na nyie Mungu awajalie mpate ili mpate kutoa. Kama kawa ni Mwamogusii TV, na ukitaka kutupata kila wakati tukija hewani, you have to subscribe kwa channel yetu ndio tupate kila siku pindi tunapokuja hewani. Unawaga tena? Sawa sawa. Sasa hebu kaa hapo.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Ee, korwa Irianyi.
Asoboko
Ee, naboigo.
Ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo.
Obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyobwate omwabo, obwate koboko ochanga.
Buna bweanchete.
Konya oyomino.
Ere karoche.
Chi, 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 chi.
Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye. Burning Gospel, oyo nomoroberio bw'enchiri egosamba. Umera nanche Pro Dennis Onyamo kera rituko ria Jumamosi nkoretere emeroberio ende enka buna eye. Subscribe ase channel yaito ya Prophecy Hour Official TV, erinde onyare kwenyorera emeroberio ere morero morero y'enchiri.
Aa no Mwamogusii TV.